Okay, bwana, mwaka 2022 ni mwaka mzuri kwelikweli kwa upande mzima wa mziki huu wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania, kwa sababu kila mwanamuziki wa nchi ya Tanzania katika upande mzima wa Bongo Flava amepanga kufanya mambo makubwa kwelikweli katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Hivyo basi siku ya leo kuna hii habari ya moto kwelikweli na inakuonyesha wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Music Konde, namzungumzia hapa mtu mzima Rajab Abdul Kahali ama Harmonize ama Konde Boy, ameonyesha kuchukizwa na kitendo hicho ambacho amekifanya mtu mzima Alikiba kwa wasanii ambao wanapatikana katika lebo ile ya Konde Gang. Bwana, siku ya leo kuna habari hii ya moto kweli kweli. Hivyo basi mtu mzima Konde Boy ama Harmonize amewatuma mashabiki wake waweze kumtusi na kumtukana mtu mzima Alikiba kwa kitendo ambacho amekifanya siku hii ya leo katika mitandao hiyo ya kijamii katika muziki huu wa Bongo Flava. Nikikumbushe tu kwamba moja kati ya wasanii ambao ni wakubwa katika nchi ya Tanzania basi mmoja wapo ni Alikiba, na pia tunafahamu kwamba Alikiba alikuwa na record label yake ambayo ni Kings Music, na imekuwa ikiwashirikisha ama ikiwamiliki wasanii mbalimbali katika game hii ya muziki wa Bongo Flava na katika record label yake hiyo ya Kings Music inapatikana mitaa ile ya Kariakoo. Tunafahamu kwamba Cheedy, Killy wote hawa walikuwa katika record label ile ya mtu mzima Alikiba mitaa ile ya Kariakoo, nazungumzia record label ile ya Kings Music chini ya mtu mzima Alikiba. Sasa tunafahamu kwamba watu hao wawili, nazungumzia hapa mtu mzima Konde Boy na Harmonize, ni watu ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava kitambo, na pia tunafahamu kwamba watu hao wawili wamekuwa katika ukaribu wa kufanya game la muziki wa Bongo Flava lifike mbali zaidi katika level zile za international. Tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize amekuwa akitoa awamu kwa awamu ya wasanii wake hawa wanaopatikana katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika upande mzima ule wa Konde Gang Music Worldwide, amekuwa akiwatoa awamu kwa awamu, amekuwa akimtoa Killy na pia sasa hivi amekuwa akimtoa Cheedy kwa uwezo wa hali ya juu kabisa katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Ukiangalia katika upande mzima wa Cheedy, jana tunafahamu kwamba jana ameweza kuachia ngoma yake mpya kabisa ya video ya Ndoa. Bana, ngoma hii ni kali kweli kweli na imepokelewa vizuri kweli kweli na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania, na watu wamekuwa wakiipokea vizuri kweli kweli katika mitandao ile ya kijamii. Kwa upande mzima wa YouTube, ngoma hii inafanya vizuri kweli kweli, imeshika namba 15 on trending na ina takriban views 64,000 katika masaa 16. Hebu tukumbuke kwamba views 64,000 katika masaa 16 tangia jana. Lakini kwa upande mzima wa subscriber ama wafuatiliaji wake katika channel yake ile ya YouTube ama channel yake hiyo ya YouTube ina takriban subscriber ama wafuatiliaji 119,000 tu. Sasa hichi ni kitendo ambacho kinaonyesha wazi kabisa kwamba Cheedy ana subscriber wachache ama ana wafuatiliaji wachache katika mtandao ule wa YouTube, lakini ngoma yake imepokelewa vizuri kweli kweli mashabiki wa muziki mzuri katika muziki huu wa Bongo Flava. Sasa ukiangalia katika upande mzima wa jana, Cheedy ameweza kutoa ngoma yake video ya Ndoa, lakini pia vile vile Alikiba akiwa kama msanii mkubwa ameweza kuachia pia video yake ile ya Utu video. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Alikiba anajaribu kumbania mtu mzima Cheedy ili asifike mbali katika game hili la muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ukitoa nyimbo kubwa ama akitoa msanii mkubwa nyimbo kali na msanii mdogo akitoa nyimbo kali, basi watu wengi wataenda kusikiliza nyimbo ya msanii mkubwa ndio waje kusikiliza ya msanii mdogo katika game hili la muziki wa Bongo Flava, kwa sababu watu wana kawaida ya kufuatilia vitu vya watu wakubwa kuliko watu wadogo katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa mtu mzima Alikiba aliweza kuachia nyimbo yake ya Utu video na mpaka sasa hivi ina takriban views 671,000 katika mtandao ule wa YouTube na imeshika namba 3 on trending, na pia vile vile wafuatiliaji wake ama subscriber wake katika mtandao wa YouTube ni takriban 1,206,000. Hebu fikiria kwamba Cheedy ni subscriber wake ni wachache, lakini mtu mzima Alikiba subscriber wake ni wengi kweli katika mtandao huu wa YouTube. Hivyo basi kuna ulakini hapa kwamba kwa nini mtu mzima Alikiba ameachia ngoma jana, wakati pia vile vile mtu mzima Cheedy ameweza kuachia ngoma ile ya jana ya Ndoa video, ukizingatia kwamba huyu ni msanii mdogo anachipukia katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Hivyo basi anatakiwa apate nafasi na wasanii wakubwa wa muziki huu wa Bongo Flava waweze kusupport na waweze kumwachia muda ili mradi kijana apate nafasi kusikilizwa na watu wengi katika mitandao hiyo ya kijamii. Sasa kuna baadhi ya watu ama mashabiki wa kindakindaki wa msanii Harmonize ama timu nzima ya Konde Gang wamekuja juu kweli kweli kuonyesha jambo hili kwamba sio zuri na jambo hili alipo kiaki kwa wasanii wadogo ama hawa kufanyiwa na mambo makubwa na wasanii wakubwa katika muziki huu wa Bongo Flava, kwa sababu ukizungumzia Alikiba ni msanii ambaye ni muda mrefu yupo katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Hivyo basi anafahamu jinsi ya kufanya mbinu tofauti tofauti za kufanya muziki wake ufike mbali, na pia vile vile za kufanya watu ambao wanafuata nyuma yake waweze kutofika mbali katika game hili la muziki wa Bongo Flava.
Sasa mashabiki wa kindakindaki wa mtu mzima Konde Boy wamekuja kutoa malalamiko kwelikweli, kuona wazi kabisa kwamba mtu mzima Alikiba anafanya jambo ambalo sio sahihi kwelikweli katika muziki huu wa Bongo Flava, na anajaribu kubania wasanii wa Konde Gang kutofika mbali katika game hili ya muziki wa Bongo Flava. Kuna huyo hapa la Abiu Kubanga _TZ, bwana huyu ni mashabiki moja kati ya kindakindaki kwelikweli wa timu nzima ya Konde Gang. Hivi basi amekuja kutoa lawama kubwa kwelikweli kwa upande mzima wa Alikiba na kuonyesha wazi kabisa anajaribu kufanya jambo hili ili mradi kumzuia Official Cheed asitoboe katika muziki huu wa Bongo Flava. Ndio kusomea maneno ambayo ameweza kuandika mtu mzima Abiu Kubanga akiwa kama shabiki kindakindaki wa timu nzima ya Konde Gang katika mitandao hiyo ya kijamii. Abiu Kubanga ameweza kuandika hivi: ndoa ngoma kali sana. Official Cheed, naona kakako wa Kariakoo kaumia sana kutoka kwake, ila atoweza mziki wa ndoa. Konde Gang chama la wana, Official Cheed. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba Alikiba anajaribu kumbania mtu mzima Cheed asifike mbali, kwa sababu jana ametoa mtu mzima ametoa video mtu mzima Cheed katika mitandao hiyo ya kijamii, lakini pia tunawaza kabisa kwamba mtu mzima Alikiba naye alitoa hivyo hivyo nyimbo katika mitandao hiyo ya kijamii. Hivyo basi mashabiki wa timu nzima ya Konde Gang wanaonyesha wazi kabisa kwamba wameonyesha kuchukizwa na kitendo hicho ambacho amekifanya mtu mzima Alikiba, kuonyesha wazi kabisa kwamba anabania mashabiki na anabania wasanii wale wa timu nzima hili ya Konde Gang wasifike mbali na wasiweze kutoboa katika game hili la mziki wa Bongo Flava. Bwana au ni mashabiki kweli kweli kindakindaki wa game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii Tanzania. Ukiangalia hata nyimbo ile ya Oya Oya ya Alikiba ilianza kuachiwa miezi mitatu nyuma. Ukiangalia ni vile vile alianza kufanya mtu mzima Alikiba alimfanyia vile vile mtu mzima Cheed katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Cheed aliweza kuachia nyimbo ile ya Wandia video katika miezi mitatu nyuma, na pia vile vile alipata subscriber 358,000, na pia vile vile Alikiba akaweza kuachia ngoma hiyo hiyo ama siku hiyo hiyo video ya Oya Oya video katika mtandao ule wa YouTube na akapata views 3,900,000 katika miezi hiyo mitatu. Ukiangalia utagundua kwamba siku ataweza kuachia nyimbo Cheed, basi mtu mzima Alikiba ndio siku hiyo yeye anaanza kuachia nyimbo yake katika mtandao wa kijamii, ikionyesha wazi kabisa kwamba anamzibia upenyo mtu mzima Cheed asiweze kufika mbali katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Labda kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Cheed na mtu mzima Alikiba, ndio maana mtu mzima Alikiba amejaribu kuficha njia za Cheed kutofika mbali katika game hili la muziki wa Bongo Flava, kutokana na kwamba anambania kila atakapotoa Cheed ngoma basi naye atatoa ngoma katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara za wazi kabisa kwamba mtu mzima Alikiba anazidi kubania muziki wa timu nzima ya Konde Gang kwa vijana wake ambao wanapatikana katika lebo ile ya Konde Gang. Lakini mashabiki wana imani kwamba timu nzima ya Konde Gang ni kubwa, timu kubwa, hivyo basi atafanyaje basi mtu mzima Alikiba, wasanii ambao wanapatikana katika lebo ile ya Cheed, wanapatikana katika lebo ile ya Konde Gang watafika mbali na wataweza kufika katika level zile za kimataifa katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unahisi nini kati ya Alikiba, timu nzima ya Konde Gang na mtu mzima Cheed katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Dondosha comment yako sana kupitia, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.